Pamoja, wanakuwa mandugu tena. Unaona, kuna msemo fulani nataka kuambia, anaitwa Lee Njiru, aliyekuwa spokesman wa aliyekuwa rais wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Alisema hivi, ukienda ku mawindoni na uende na wolf, channel, uende na umbwa, alafu mwe mnatafuta fisi, uko hatarini sana, kwa sababu ukianza kupiga fisi wale wolf na mbwa watakugeuka. Jiko, umenielewa? Wale ni mandugu.
Ni wandugu.
Ni mandugu.
Klasi ya umbwa hiyo.
Yote ni mbwa. Sasa ukienda mawindoni sasa wewe ndio utakuwa adui wao. Wewe ukienda
Naam, vipi Brad?
Poa sana ndugu yangu, habari ya siku nyingi. Tuna wiki 2 hatujaonana, nashangaa nini kimefanyika ndugu yangu, umenitupa nini?
Salama. Salama, nashukuru.
Ndio, ndio. Mazuri. Leo nataka tuongee juu ya nini baba, ukiona?
Sina mengi lakini ni swali tu ya kuuliza. Unajua kuna wengi wameingia baridi kuona rais mstaafu Uhuru Kenyatta kusalimia na rais wa sasa wa William Ruto. Sijui una lipi la kusema?
Nina mengi ya kusema kuhusu mkutano huo. Kwanza lazima tujiulize kwa nini wamekutana na nini baada ya kukutana. Ushanielewa bana? Haya yote yanafuatana na yale mambo yametokana na yale mambo yamekuwa mwaka huu ambayo yalihitimika pale tarehe 25 mwezi wa 6. Tunaona mwaka huu wakati tunapanga budget ya mwaka 2024/25, watu walikuwa wanapinga sana ile budget, wanaipinga wanaipinga kabisa, lakini viongozi wale wa Kenya Kwanza kupitia majority leader, majority whip na viongozi tu wale wengine wa wale wanaitwaje wa committee za parliament ambao pia ni wabunge wa Kenya Kwanza walikuwa wanajipiga kifua sana, kwa sababu walikuwa ndo nchi ni yao, ikimaanisha kuwa rais ni wao, bunge wamelitawala, bunge la Senate na bunge la National Assembly walikuwa wamelitawala hivyo. Kwa hivyo tulikuwa tunaona rais na wabunge wake walikuwa na kiburi, wakimaanisha kuwa hakuna kitu wanaweza taka kisipite. Hii ilikuwa imetokea na ile historia ya kitambo kuwa rais, kulikuwa na marais wanaitwa all powerful ama authoritarian presidents, ambapo kutokea wakati wa Jomo Kenyatta, Moi, ikakuja Kibaki.
Almighty, yeah.
Sasa hao yani wale wa marais ile kitu kwa wamesema alikuwa haipingwi, yani inafanyika. So walipoona kuwa Wakenya wanauliza wakafikiri huu ni mwamko gani, lazima tuonyeshe sisi muscles kwa sisi ndio viongozi. Sasa tukaona tukapinga tukapinga, na baadaye ilipofika tarehe 20 maandamano yakaanza hapa Kenya kuwa ule mswada haupiti na hautakikani. Wakaulazimisha, ikabidi Wakenya Kenya mzima watoke kwa wingi, waonyeshe nguvu ya umma na waonyeshe serikali kuwa sisi ndio tumeweka mamlakani. Ikafika tarehe 25 mwezi wa 6, wakati mswada ule unapita, tuliona kuwa wananchi walichukua bunge. Ukiangalia kipengele cha kwanza cha katiba kinasema sovereign power belongs to the people, na inaweza wanaipeana in trust kwa parliament, executive na judiciary. Sa, lakini parliament na executive ndo zinatawala nchi. Judiciary kazi yake ni kutatua migogoro, si ushanielewa? Wakati wananchi walichukua mamlaka yao na wakaingia bungeni, kwa ufupi executive na bunge walilose ile inaitwa moral authority ama legitimacy. Na baada ya wakati huo sasa serikali, rais anakuwa lame president, unajua? Yaani watu wanamtukana, hata watoto wadogo wa Kenya wanajua kizao wanamtukana, hakuna mtu, watu wakubwa wanamtukana, wazee wanamtukana, bunge likakosa heshima kabisa. Chochote rais anasema kinapingwa. Unaona mambo ya Adani yalikuja ikapingwa, mwisho ikaangushwa. Na ni vijana tu wadogo walikuwa wanaenda barabarani, kwa sababu wale vigogo wa kisiasa walikuwa wakisema kitu wanaambiwa they are so losers, yani wana wivu, unaelewa? Lakini wananchi wakaonyesha kuwa mamlaka ni yao na wanaweza wakayachukua, wanasiasa wakue ama wasikue, wataweza ku take over authority hapo ya nchi. Unaona sasa pale wakati watu waliingia bungeni, rais akapoteza mamlaka. Sasa alikuwa anajaribu kuregesha ile legitimacy yake, akamtafuta Raila Odinga. Raila Odinga akajaribu kustabilize serikali na kweli amestabilize ile serikali, lakini bado mipango ya serikali haiendi through. Ushanielewa? Kwa nini? Kuna lile ile constituency kubwa ambayo pia ilimpa rais mamlaka ambayo utasema ya Mlima Kenya, ile pia ilikuwa imetoka sasa. Unaelewa? Wabunge wa Mlima Kenya wamekuwa waoga sasa. Mheshimiwa Rais ajui vile atasukuma miswada yake, kwa sababu baada ya kumtoa Naibu wa rais kutokana na hiyo migogoro ya na watu kuingia bungeni, unaona kuwa wananchi wa Mlima Kenya wanakuwa kama they are recalling their MPs. Kwa nini wana recall? Kwa sababu walisaidia kumtoa kiongozi wao ambao ni Rigathi Gachagua. Sasa rais wa Kenya atapitishaje miswada yake bungeni? Hata hiyo ni mswada mzuri, wananchi wale wa Mlima Kenya wabunge wanaogopa kuipitisha. Yamaanisha kuwa serikali haiwezi pitisha miswada yake ama ikapeleka mipango yake. Nini sasa kwenda kumuona rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta? Kwa sababu imeonekana sasa wale wananchi ambao walimkimbia rais tumeona wakikiri kwamba wamekubali kuwa rais aliwaambia wasimpigie Ruto kura, hawakusikia. Sasa ni kama wametubu wale watu wa Mount Kenya na wamerudi kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Tunaambiwa kwanza kabla Rais William Ruto kwenda kule Ichaweri kumuona rais Uhuru, aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, alijaribu kwanza kumuita pale State House. Ikasemekana kuwa aliyekuwa Rais Uhuru aligairi, alisema mimi siwezi kuja huko. Akaambia sawa, jirani ya State House ni nyumba yako inaitwa Caledona, njoo basi tukutane hapa kwa nyumba yako. Akasema pia mimi huko siwezi kuja, wewe kama unataka kuniona kuja kwangu Ichaweri. Kwa sababu wakati wa campaign 2022 aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na wabunge wa Central Kenya ama wa Mlima pia na rais ambaye sasa wakati alikuwa naibu, walikuwa wanamtusi Rais Uhuru Muigai Kenyatta wakimwambia funga virago vyako enda Ichaweri. Sasa hii tunaona ilikuwa ni ubabe, aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta anamuonyesha Rais William Ruto kuwa kama unataka kuniona njoo kule ulinituma. Sasa njoo unitoe, si ulinitoa ulinituma huko. Sasa umenituma huko unaniita kwako tena. Yaani sasa ni ubabe. Lakini pia ukiangalia ukweli kuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, watu wanasema sana sio mtoto wake brother yake Muhoho atakuwa naibu wa rais ama atakuwa waziri. Najua nyinyi mnaangalia 2027. Mimi naangalia sasa hii mpaka 2027, yani 2025.
3 years, yani miaka 3 sasa.
Hiyo ndio kwanza shida ya Rais William Samoei Ruto. Nitatawalaje kuanzia sasa hii? Hiyo ni miaka 3. Unajua 2027 wengine tutakuwa hai. Sasa huwezi fikiria 2027 na una miaka 3 ufikie 2027. Miswada yake, mipango yake ya kiserikali mpaka ifike hiyo 2027 itafaulu vipi? Kwa nini ifaulu? Lazima amlete aliyekuwa Rais Uhuru Muigai karibu yake. Yule Rais Uhuru Muigai Kenyatta aende aongee na wale wabunge na maseneta wa Mlima Kenya, awaambie watulie.
Na unajua magazetini naandika kabla wakutane alituma mbuzi 12.
Ndio. No, mbuzi alienda nazo, hakutuma, alienda nazo hiyo siku alifika, alienda.
Alienda nazo. Sa
Yaani unajua kwa sheria zetu za kitamaduni kwa Mount Kenya, ambao Mlima Kenya, Central, hata sisi wale watu wa Nyanza, kama ulikuwa umekosana na mtu unataka kukutana naye, kuna ile watu wanasema kumwaga damu, yani lazima mchinje kitu mwage damu ndio ikuwe na ile tunasema burying the hatchet. Kwanza mnatoa ule uhasama ndio mwanze kunywa. Hiyo tu ni traditional way ya kuonyesha kuwa pole, nimekuja tuongee.
si zile kondoo zake zilikuwa zinaumiza kule Northland.
Inaweza kuwa ni hizo, lakini unajua zile ziliuzwa, sasa itabidi serikali ama Ruto anunue zingine apeleke. Yani zote ina serve the same purpose. Kwanza ina serve kutoa the relationship, kufanya bury the hatchet, yani kutoa ule uhasama pia.
Aya, sasa kwa mtazamo wako
Ndio.
huyo Uhuru Kenyatta, Raila na Ruto akuja pamoja na vile temperature ziko juu saa hii, unaona wananchi watawasikiza kweli?
Ndio. Kwanza acha nikwambie kitu kimoja. Wanasiasa ni wale wale. In fact hiyo point umeuliza ni muhimu sana. Wajua wanasiasa wanaenda enda vitani kupambana wao wenyewe kwa wenyewe. Wakati mmoja ameshinda, kutakuwa na mpinzani na kutakuwa na yule mtawala. Lakini wakati wananchi wanawageuka, ule watu wa upinzani na ule watawala huwa wanashikana pamoja, wanakuwa mandugu tena. Unaona kuna msemo fulani nataka kuambia, anaitwa Lee Njiru, aliyekuwa spokesman wa aliyekuwa rais wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Alisema hivi, ukienda ku mawindoni na uende na wolf, chana, uende na umbwa, alafu mwe mnatafuta fisi, uko hatarini sana, kwa sababu ukianza kupiga fisi wale wolf na mbwa watakugeuka. Jiko, umenielewa? Wale ni mandugu.
Ni wandugu
Ni mandugu.
klasi ya umbwa hiyo.
Yote ni mbwa. Sasa ukienda mawindoni sasa wewe ndio utakuwa adui wao. Wewe ukienda mawindoni tafuta swara, Ukiwa na wolf na umbwa wanakusaidia mawindo, wewe tafuta tu swara.
Yaani kwa ufupi unasema hii hakuna cha political class, tuseme sijui hustler na madynasty, wote ni gora moja.
Unajua ni legitimacy wao wote. Ukitoa Ruto umetoa Raila, umetoa Uhuru. So hata kama Ruto ni mbaya, lakini akiona Raila na Uhuru wakianza kuona mnavamia Ruto, Raila na Uhuru watajua kusupport Ruto. Because hawa watu apart from politics wako na business interest ambazo Ruto lazima atake ya business interest ya Raila, ndo Raila ampe support yeye kuendelea kuwa rais. Ruto lazima atake business interest ya Uhuru ndo Uhuru azidi kumsupport kwa rais. Lakini wao hao wawili, Ruto, Raila, Uhuru na mweke Kalonzo hapo ndani, wakiona kuwa sasa mnavamia Ruto na hamuwaheshimu wao, watajua pia wao business interest zao, because ukifukuza Ruto hiyo umefukuza Raila, umefukuza Uhuru. Unaona, kwa sababu Raila leo hawezi kusimama sasa, labda tuseme rais amekuja na miaka 35, Raila anaweza pambana na yeye? Ataambiwa mzee, wakati wako umepita, enda nyumbani. Sasa hawezi taka watolewe unceremoniously hivyo. Wale wanatoka siasa, kile kinawatoa kwa siasa ni kifo. Sasa lazima watoke polepole. So tukianza kuvamia Ruto sana, waanze ku lose moral authority ya kutu control. Huyu ni Uhuru, huyu ni Raila, lazima watasupport Ruto kwa sababu wao wanajua survival ya Ruto ni survival yao. Watapambana tu naye kisiasa. Ruto anawaambia hutalipa ushuru hapa, hutalipa ushuru, wacha nikuwe kwa mamlaka tena. Wanaona wanasikizana. Kitu kinasumbua Uhuru sasa ni kumsupport Ruto kuanzia sasa mpaka 2027. Whatever happens there, unasema we cross the bridge tukifika. Sijui kama umeelewa. So wakifika pale they can come with another political arrangement. Na Uhuru wote namsumbua Uhuru. Unajua Uhuru amemaliza utawala wake ambao ni kijana mdogo. Uhuru huwezi ita mtu mzee. Kama Raila anataka kusimama rais akiwa na 90 years, sasa Uhuru amemaliza na 60 something, utasema Uhuru ni mzee? Uhuru si mzee, he's still very active in the politics of this country, unajua. Na pia yeye pia ndo ile security ya biashara zao hapa Kenya, sijui kama umeelewa. Biashara zake za Uhuru ukiziangalia, ukiangalia taxation ile Brookside inaleta, biashara zingine zake zinaleta, zapata almost hata 5% ya GDP ya hii Kenya. Kwa hivyo lazima awe na say vile tax yake kampuni zake zinatoka. Say kivipi? It is either apewe tax holiday ama apunguziwe ile tax ama haribu kila kitu, because ukiwa unatoa pesa nyingi it means you are a shareholder. Ndio ile mambo ya shareholder Rigathi Gachagua alikuwa anasema. Pale pesa yako iko, you want to know how it is being used. Unaelewa? Sasa huwezi kuwa unatoa pesa yako unaona mtu ananunua saa milioni 5, mtu anakutusi na unatoa tax mingi. Huo ndo uchungu wa Ruto huko na uchungu wa Uhuru huko. So kitu anataka kufanya ni make sure 2027 pale bungeni yeye pia kuna wabunge substantial ambao kama kuna mswada ambao unakandamiza biashara zake anasema no, na Ruto anamuita anamuuliza unatakaje?
Kumaanisha nani ana impact? Kindiki.
Ah, Kindiki la kuna ile flagal. Kwani amemchagua? Afadhali Rigathi Gachagua alisema alichagua. Nani alichagua Kindiki? Kindiki amechaguliwa na Ruto. Ndio maana unamuona hata hana power. Hana power yote, hana authority. Alafu pia Kindiki haina ile charisma ya kusimama. Unajua kuna ile charisma pia ya kusimama na kuongelesha watu. Kwanza Mungu hajampatia kipawa cha kusimama na kuongea. Pili, wewe umeokotwa jaani ukaletwa kuwa deputy president. Kwa sababu sasa hata anaweza kwenda kwa mkutano mkubwa aseme mimi kama Kindiki, ataulizwa nani alikuweka hapo? Atatulia. Ataambiwa wewe kaenda ukasema mimi kama deputy president wa Ruto, usiseme mimi kama deputy president wa Jamhuri ya Kenya. Sijui kama umenielewa. Sawa.